These people are not supposed to be paying.
They're not what's that?
They are not supposed to be paying.
Huyu ni Daktari Kelvin Alaneme, daktari kutoka Uingereza mwenye asili ya Nigeria, akimwambia mwandishi mpekuzi kwamba anawatoza wafanyakazi wa kigeni ada kwa ajili ya kupata ajira katika nyumba za kutoa huduma Uingereza. Hii ni kinyume cha sheria.
They are paying because they know it's most likely the only way.
Katika mkutano mwingine anaeleza kwamba anaweza pia kupata pesa kutokana na udanganyifu huo.
Just get me care homes.
Okay.
I can make you a millionaire in pounds.
BBC ilianza kumchunguza Dr. Alaneme kufuatia malalamiko kadhaa mtandaoni kuhusu huduma zinazotolewa na kampuni yake. Praise ambaye anatokea Nigeria anasema alimlipa Dr. Alaneme pauni 10,000 kupata ajira katika nyumba ya malezi huko Clacton, Essex.
So you come here to have a look at where you're supposed to work, you're excited.
Alipowasili katika taifa hilo hakukuwa na nafasi za ajira.
I had known there was no job, I would not have come here. I was running out of money. I was stranded.
Mwaka mmoja baadaye, Praise alipata wahisani wengine ambao ni watoa huduma na wakamfadhili ili aweze kuishi Uingereza.
At least back home in Nigeria, if you go broke, I can find my sister and go and eat free food. It's not the same here. You will go hungry.
Serikali imetangaza hatua mpya dhidi ya waajiri wanaotumia vibaya mfumo. Dr. Alaneme anasema kampuni yake inatoa huduma halali tu, haisambazi kazi kwa pesa na si udanganyifu. Anasema alikabidhi pesa za Praise kwa wakala wa ajira na alikubali kumsaidia kumtafutia kazi nyingine.